Yes, wakiwa tayari kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba wanaingia kuja kuoneshana nani mbabe kati ya Kinondoni na Ilala. Kumbuka Simba makao makuu ni Ilala, na Kinondoni wenyewe wako Kinondoni kule kule Mazi. Kwa bado Mtibwa yeye ndo bingwa mtetezi wa michuano hii ya under 20, wakilichukua kutoka kwa Simba, Simba alichukua kutoka kwa Azam, ndo anaongoza kundi hilo wakifuatiwa na Coastal Union, lakini wako nyumbani Jamhuri Dodoma kucheza na Biashara United kutoka Mara. Kikosi cha KMC kuonekana na wachezaji wengi ni wageni wageni. Kumbuka mwaka jana hawakushiriki, kwa hiyo wengi bado kina Salum Mwenda pengine ndo ambao wanafahamika fahamika wachache. Watachukua kwa mara ya tatu mfululizo, jambo la kusubiri na kuona, lakini walianza vibaya, walipoteza mchezo wao wa kwanza kule Mbeya dhidi ya Tanzania Prisons. Simba kikosi chao kinaonekana na vijana wengi wanafahamika kutokana na wengi wanaonekana mara kwa mara. Na ndo tunazianza namna hiyo dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ligi kuu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 kwa vilabu vya ligi kuu. Abdullah Thumani anatumbukiza kubwa ndani kule, penda nje. Tumbukizwa ndani kule, lakini hata hivyo tayari alikuwa ameshaotea, alikuwa offside. Wakurudisha nyuma kule Anton James. Ingiza tena huku. Gonga kichwa kile, cheza anapangua uzuri maridadi kipa Hussein Hamisi. Diving maridadi sana ile ya goalkeeper. Moja nafasi nzuri amepata pa KMC. Ilipigwa diving header. Kipa kamwambia usijali, hata mimi kwenye kudive najua. Naweza. Nakutana na kigingi kile. Wajanja wale watundu tundu kupiga. Alikuwa anataka kupiga chenga akagomewa pale Kazimoto. Anambia no, hatuendi. Mayunga anaitumbukiza ndefu kwa lango la timu ya Simba, wanaondosha tena Simba. Abdul Athman tumbukiza kubwa kwenye lango la timu ya Simba. Kauzuri golikipa Hussein Hamisi. Kasim Omari walisha upande, ameamua kwenda upande wa kushoto. Bado papatu papatu ile Andrew Michael katikati kule. Imesogezwa mbele kule sasa kwa Kazi Omari. Tumbukiza chini chini kule, nafasi ile kwa Simba. Wanatangulia Simba. Simba wanatangulia. Walihitaji dakika 15 za mwanzoni tu waweze kupata goli. Na hajafanya ajizi mshambuliaji wakati Andrew Michael ameutapu ini uende tu wenyewe kwenye nyavu. Anaonesha ni kwa nini amepewa kitambaa cha unahodha, kwamba hizi ndio zake. Alipanda mbele, beki wa kupanda na kushuka ule Omar Kazi akaweka kazi nzuri sana ndani ile. Captain hakuwa na la kufanya zaidi ya kusukumiza tu kwenye nyavu. Andrew Michael. Goli moja kwa Simba. Abdallah Mhando kwenye boksi lile ambao umeshika au umesukuma sukuma Samson Lucas. Anaonekana kumsukuma beki wakati Elias Lawi Lamek. Anaongezea mwendo Athmani Mtamila. Yuko onside sasa, atafanya nini? Kasim Omari anaingiza ndani kule. Kauzuri KMC. Babatiziwa mtu bado Kasim. Kona kwenye lango la KMC. Piga nje. KMC na wenyewe wakitengeneza shambulizi. Abdallah Athmani kapanda nao mbele. Tumbukiza chini chini kwa lango la timu ya Simba ile, wanasawazisha KMC maridadi kabisa. Anaiweka kwenye nyavu. Wanashangilia kama Tanzania Prisons. Vijana wana mbwembwe hawa KMC wanashangilia kwa staili ya Tanzania Prisons huku. 1-1. Akisukumiza kwenye nyavu Anthony James Lucas. Tangulizwa chini chini ile. Ikamgusa beki mmoja wa Simba yule. Pengine singemgusa ingekuwa offside.
Lakini akamalizia vizuri Anthony James Lucas. Ambaye Arusha amerusha ndani huku. Kurusha nyuma Samson Lucas anapigwa shuti la kwenda nje. Simba akipiga moja na kupata goli moja, KMC akipiga mawili na kupata goli moja. Ndani ya box tena KMC inatumbukiza ndio kwenye lango la timu ya Mwamuzi anasema kipa. Makundi yako matatu. Kundi A lenye timu sita, kuna Coastal Union, Polisi Tanzania, Ruvu Shooting, Azam FC na Mungo pamoja na Yanga. Iliyo ndo kundi A ambalo Yanga ndo anaongoza pale juu kutokana tuna uwiano wa magoli ya kufunga na kufungwa. Piga ndefu ndani kule Kasim Omari natumbukiza kwa lango la timu ile, nafasi ile nagonga mwamba inarejea uwanjani. Nafasi nzuri ile, kazuri anaondosha Elias Lawi. Abdul Athmani Mohamed, Henry Hussein kaiweka mbali kule. Simba anatumia sana upande wa kushoto kule ambapo beki wake wa kushoto anapanda sana. Kike anapiga Kasim Omari ameiacha. Wote wameruka. Hassan Mohamed anatumbukiza ndefu ndani huku. Ukosa kichwa ule mpira Samson Lucas. Fares kaiweka ndani kule, bendera iko chini ya shindo mwenyewe. Ramadhani Hatibu tumbukizwa ndani na Fares. Na kukamata goalkeeper Hussein Hamisi. Na kwa kubwa huko kwenye lango la timu ya Simba, nafasi ile kwa KMC atafanya nini? Bado Ramadhani Hatibu anarusha kule na lambwa mtu chenga, wanaomba penalty, mwamuzi anasema hakuna. Kasim Omari teni Andrew Michael. Andrew keka pembeni tena kule, amepanda mbele Omar Kazi ndani ya box, Omar Kazi anaweka tena chini huku na Kauzu KMC wakati huu. John Anthony Skweba amepanda mbele, Fares Yohana Mayunga amecheza ndivyo sivyo, mwamuzi ameiona ile. Fares Yohana Mayunga akikutana na beki Geoffrey Samuel. Fiki kwa kipa KM, piga chini chini lakini goma. Jaribu kuwapenyezea wenzake lakini imegoma ile. Naam, ni mapumziko. Mapumziko wakati wa kipindi cha pili kikianza. Simba amefanya mabadiliko. Mimi ni Pascal Kabombe, karibu kwenye dakika nyingine tena 45. Kazuri anakamata goalkeeper Hussein Hamisi. Haipo chini. Kana pengine alipata dhoruba katika heka heka zile za kugombania mpira. Jezi namba 45 ni Michael God. Itambarizwa chini kule, watu washindane mbio sasa. KMC wakitengeneza nafasi, anazidiwa kasi winga yule, wakipata kwa KMC, tumbukiza ndefu ndani kule, Kazuri anaunyaka goalkeeper Hussein Hamisi maridadi ile, kimbilia kimbilia huku. Michael Godlove ndo ameingia nafasi ile kwa Simba sasa. Andrew Michael ndani ya boksi, Andrew Michael cheza goalkeeper, nafasi maridadi kabisa hiyo anaipoteza Simba. Imekuwaje JKT na Biashara ndo kundi hili hili. Tumbukiza ndefu Athmani huku, wanaukosa wote, sio mabeki wala washambuliaji, watolewa nje. Kasim Omari kazi anaitumbukiza ndani kule, jichanganya mwenyewe beki yule Elias Lawi Lamek kwa ndefu ndani kule, free kick wanapata, mikalalamika pale Henry Hussein.
Ikaonekana foul ilianza kuchezewa nje, ndo akaingia ndani Ramadhani Hatibu. Wameruka wote, wameanza na wenyewe. Piga na babatiza. Kaa uzuri anauzima. Utuliza vibaya ule Sefu Suleiman ule. Free kick wanapata KMC. Akaingia mzima mzima kublock mtu kabla hajamiliki mpira. Na nafasi nyingine tena kwa KMC, inatumbukiza chini chini kule, gonga kichwa namna gani? Anaondosha maridadi beki ule. Kijua kikiwa kinaondoka ondoka upande wa magharibi, kivuli kinakuwa kinazidi hivi. Kadi ya njano ikienda kwa George Samuel, beki wakati wa Simba. Kwenda kamkwatua pale Anthony James. Tena kwa KMC kienda kwenye bench Pascal George Musa, ingia jezi nambari 66. Captain Andrew Michael anailazimisha, amepita nayo ile Andrew Michael kapteni anaingiza ndani kumtafuta Michael, amechelewa kufika kwake, anautoa nje Chananja. Ni kona. Derek Charles akiwapanga wenzake namna ya kusimama, wanapata free kick nje kidogo tu ya 18 Simba. Alitoka nao akasukumana sukumana kule, mwamuzi akaiona. Watu watatu, Kasim kauacha, Omar Kazi apiga moja kwa moja, Kazi na gonga mwamba kwenda nje. Free kick maridadi sana ile. Uwanja ungekuwa umejaa ndo watu wanatapika hapo. Kageukia nyuma huku. Cheza sana, inajaribu shuti lakini amemnyesha goalkeeper Derek Charles. Abdul Athmani Ali tumbukiza ndefu ndani kule, cheza goalkeeper Hussein Hamisi. Pale papatu ile ya Redemptus. Aingia Chananja, akipigwa ndefu ndani huku, offside. Ingizwa ndani huku na tumbukiza nzuri ndani kule kwenye lango, kaa uzuri. Mambo taifa aliingia kwa nguvu kubwa kwenda kukaba Michael Godlove. Kibendera pia kilikuwa juu. Simba kifanya mabadiliko ya wachezaji wawili kwa wakati mmoja. 53 kwa 35 eneo la ulinzi ile. Godfrey ndo anaingia. George Samuel. Nafasi nyingine tena amepata Simba, Kasim Omari niweka ndani, la haula. Namna gani Michael Godlove alitengenezewa nzuri ile, kabutua mpira ule nje. Anaingia pia Isaac Emmanuel uwanjani. Kapteni Andrew Michael ingiza ndani ile kwa Kasim Omari. Kasim Omari cheza golikipa anapangua na kwenda nje kona. Charles golikipa. Wana heri tumbukiza kwenye lango la KMC. Gonga kichwa kile na gonga mwamba ile nini? Wanaondosha. KMC wanauondoa. Panda nao wao sasa. KMC imetangulizwa chini chini huku offside. Line 1 kwa karibu kabisa. Na ni dhahiri ilikuwa ni offside. Aliyosubiri kabisa uje kwenye lango lao sasa. Imetangulizwa chini chini kule mbali. Watafanya nini KMC? Pengine nafasi nyingine tena ya mwisho hii. Tackling maridadi, anatoa nje mpira ule, ni kona. Ameona isiwe hivyo hizi za mbuzi kulamba chuma cha reli, akaamua kupiga tackling Henry Joseph, Henry Hussein radhi. Aitumbukiza ndani kule.
Ndosha uzuri Henry Hussein, wanaondosha Simba. Utangulizi wa mtu kule Saif Suleiman anatumbukiza ndani huku, bado inazagazaga, arudisha nyuma huku Isaac Mhando, ingiza ndani Saif, wanachanganyana wenyewe, nafasi ile kwa Simba na Gwai, goalkeeper anaucheza bado, mwamuzi ameiacha kabumbu na liendelee. Mamisha mpira yuko chini goalkeeper Derek Charles Kanyana wa KMC. Simba nafasi ya 4, alafu chini kule wanakuwa Mtibwa na Biashara, kama matokeo yakibaki hivi hivi, ndio ambayo walienda tu yuko pale na Michael Godlove na wachezaji wa Simba, Simba Queens wa kimataifa, kwa sababu wote hao wawili ni raia wa Burundi. Bukuru wenyewe wanamuita Ndemla, kuja kufuatilia kabumbu ili napita pita pia kuangalia na ligi ile ya wanawake siku moja moja. Ukiona tunawajua kwa sura. Naam. Dakika 90 zimemalizika. Uwanja Uhuru, KMC dhidi ya Simba Under 20. Ikiwa sasa kila timu imeshakamilisha kucheza mchezo mmoja mmoja. Na kwa kundi B nikutajie tu kwa haraka haraka msimamo ambao sasa unakuwa unasimama. Tanzania Prisons wanakuwa wanaongoza ili kundi B. Dakika 90 zimemalizika hapa, wakitoshana nguvu vijana wa Kinondoni na Wailala, kwa maana KMC na Simba. Imekuwa ni alama moja moja kwa kila mtu.